نحمده ونستعينه ونستغفره. أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، فقد فاز المتقون. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس العبد طاعة ربه، ولا خيرا لمن كان لله عاصيا. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ahibati fillah, usikum nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni nami kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Walmaudhu khutbatana alyawma muhasabatu nafs, na maudhui yetu leo tunazungumzia muhasabatu nafs, mtu kuihesabu nafsi yake, mtu kuitazama nafsi yake na kuihesabu nafsi yake juu ya amali ambazo kwamba imeenda kuzichuma mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wa anifa, na khutba ya nyuma tulizungumzia masail yataallaqu bihurmati almasajid. Khutba za nyuma mbili tumezungumzia mambo ambayo yanafungamana na utukufu wa misikiti. Ama leo kwa tawfiki ya Allah tabaraka wa taala tutazungumzia muhasabatu nafs, kuhesabu nafsi, mtu mwenyewe kuhesabu, kwani Umar bin Khattab anasema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla ifike siku ya kuja kuhesabiwa. Mwanadamu ajitazame mwenyewe kabla ifike siku aje kupimwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lianna linsana basira an nafsi, kwa sababu kila mtu, kila mwanadamu anayetazama na kuiona nafsi yake. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala fi kitabihi alhakim, bal linsanu ala nafsihi basira, bali kila mwanadamu juu ya nafsi yake ni mwenye kuiona na ni mwenye kuifahamu. Lidhalika, kwa sababu hiyo, yajibu muhasabatu nafs, inapaswa kila mmoja aende kuhesabu nafsi yake kabla ifike siku ya kuhesabiwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Yasaa shaitan liighwai ibn Adam, anachotakiwa kukifahamu mwanadamu afahamu ya kwamba shetani yuko mbioni liighwaihi, ili kumpotosha na kumtoa kwenye barabara sawa. Wa nafsuhu taamuru bisu, na jambo la pili mwanadamu afahamu ya kwamba nafsi yake inamwamrisha maovu, nafsi ya mwanadamu inaamrisha maovu. Anasema Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, ambapo ni maneno Allah aliyanukuu ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema, wama ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu. Yusuf alayhi salatu wassalam anasema ndani ya Qur'ani, ambapo Allah ananukuu maneno ya nabii wake, na hakika siitakasi nafsi yangu, wama ubarri'u nafsi, na kwa hakika kabisa siwezi kuitakasa nafsi yangu, inna nafsa la ammaratun bisu, kwa sababu nafsi ni yenye kuamrisha maovu. Kwa hiyo kila mmoja, ikiwa nabii huyu Yusuf alayhi salatu wassalam, yeye anasema wazi ya kwamba mimi siwezi kuitakasa nafsi yangu kwa sababu eti ni nabii ama kwa sababu eti mimi nina mema mengi. Inna nafsa la ammaratu bisu, kwa sababu nafsi ni yenye kuamrisha uchafu na mabaya. Nafsi ya mtu yeyote, haijalishi ni Sari'ul ghafla. Jambo la nne, mwanadamu ni mwingi wa kughafilika, maana ghairu dhamin linnajat, pamoja na kwamba hana dhamana ya mafanikio mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo vyote hivi ni vijimambo na viegezo ambavyo Muislamu avijue ya kwamba mahma yaish, maadamu anaishi, afahamu kwamba mashaitani wa kijini na mashaitani wa kibinadamu wako mbioni kuhakikisha kwamba huyu mswaliji anapotea na anaacha ibada yake ya kusali, na yeye mwenyewe akumbuke nafsi yake yenyewe nayo pia inaamrisha maovu, kisha akumbuke ya kwamba mwanadamu ni mwenye kusahau, kisha afahamu mwanadamu ni mwingi wa mughafala, anapenda kughafilika, mara amejisahau, mara nafsi inavuta kwenye maovu, na sheitani naye ameshikilizia kamba anakuvuta. Kwa hiyo Muislamu yote haya ayafahamu, na akishafahamu awe ni mwenye kuhesabu nafsi yake. Madha amila fi kulli yawm, nafsi yangu imetenda nini kila siku? Nafsi yangu imetanguliza nini kwa Allah tabaraka wa taala? Min alhasanati wassalihat, katika matendo mema na mazuri. Wa madha amila min as-sayyiati wadhunub, na nafsi yangu kila siku imefanya nini katika machafu na madhambi? Likay yatuba ila Allah subhanahu, ili apate kutubia kwa Allah tabaraka wa taala, ili apate kutaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwanadamu anaishi katika mduara kama huu ya kwamba yeye akumbuke na kufahamu shetani na adui yake yuko mbioni kumpoteza, nafsi yake nayo inamvuta kwenye maovu, na vile vile akumbuke ndani yake kuna kijambo cha kusahau na ni mwingi wa mughafala. Akishakumbuka haya atakuwa ni mwenye kuhesabu mema aliyoyatenda kila siku na maovu aliyoyatenda kila siku, lianna dhalika yakunu ahwanu inda Allah, itakuja kwa wepesi mbele ya Allah tabaraka wa taala kuhesabiwa. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzanu. Anasema Umar ibn Khattab, zihesabuni nafsi zenu kabla zije kuhesabiwa, na yapimeni matendo yenu kabla yaje kupimwa. Walwaznu yawmaidhin alhaq, hakika mizani ya siku ya Kiyama ni mizani ya ukweli, ni mizani ya haki, haipotoshi, haizidishi wala haipunguzi. Lidhalika anta binafsik, wewe kwanza kwa nafsi yako, hebu zipime amali zako, zitazame amali zako. Je, zitakuvukisha mbele ya Allah tabaraka wa taala ama zitaleta balaa mbele ya Allah tabaraka wa taala? Yaqulu Allahu jalla wa ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi ambao kwamba mmeamini, mcheni Allah tabaraka wa taala. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na kila mmoja aitazame nafsi yake imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun, na mcheni Allah tabaraka wa taala, kwani Mwenyezi Mungu ana habari ya yote ambayo kwamba nyie mnayafanya, ya kwamba yale mnayotenda katika ulimwengu wa dunia Allah tabaraka wa taala yataliu alayhi, Mwenyezi Mungu anayaona, Allah anayajua na anayo habari kamili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Muhammad anatueleza, walanabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum wa na'lama as-sabirin wa nabluwa akhbarakum, hakika nyie watu tutakupeni mitihani, tutakujaribuni mpaka tuwafahamu wanaopigana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, mpaka tuwachuje wanaopambana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na tuweze kuleta mitihani kwenu mpaka tufahamu ni kina nani wenye subra, ni kina nani nyoyo zao ziliweza kusubiria mawimbi ya ulimwengu. Na kweli leo dunia imejaa balaa, imejaa misukosuko, wadhalika yahtaju ila sabr, na misukosuko hiyo inahitaji subra. Akasema Sufyan bin Uyayna rahimahullahu ta'ala, almu'minu yahtaju ila sabr kama yahtaju ila ta'ami washarabi, hakika muumini wa kweli anahitajika kuwa na subra kama vile ambavyo mwanadamu anahitaji chakula na kinywaji. Lianna al-ard, kwa sababu mzunguko huu wa dunia utajazwa mitihani na Allah tabaraka.
Kwenye mgongo wangu, kwa sababu baada ya hapa kuna aljanna, kuna bustani ya pepo, na bustani hii haipatikani kwa wepesi. Kwa hiyo anatakiwa Muislamu kila leo aitazame nafsi yake imetanguliza nini mbele ya Allah tabaraka wa taala, na imejiandaa vipi kwa amalu saliha. Mimma ja'ala alhajati masan ila muraja'ati nafs, kwa sababu hapo sasa kuna haja ya kila mmoja kuifanyia muraja nafsi yake, wanadhari fil amal, na kutazama matendo yake, litasdiqi alkhata, ili kila mmoja arekebishe makosa yake, kila mmoja anafahamu ni wapi amekosea kwa Allah tabaraka wa taala, na akishatazama kosa lake awe tayari kurekebisha kosa hilo, waliziyadi bil khair, na afanye wingi wa kutanguliza khair, istidrakan lil umr, ili aupate umri wake katika matendo mema, ili autumie vyema umri wake aliopewa na Allah tabaraka wa taala. Lianna linsana yawma alqiyama, kwa sababu kila mwanadamu siku ya Kiyama, lan tazula qadaman hatta yusala an arba'i khisal, hautonyanyuka mguu wake mpaka aulizwe maswali manne. Kila mmoja ayakumbuke hayo ya kwamba akishatoka kaburini hatoweza kwenda mbele wala kurudi nyuma wala kwenda kushoto wala kulia, hata yusal, mpaka aulizwe na Allah tabaraka wa taala arba'a masaila, majambo manne. Jambo la kwanza, an umrihi fima afnah, atakwenda kuulizwa juu ya umri wake alimalizia wapi, miaka aliyokupa Allah tabaraka wa taala, miaka 40 au miaka 50 au 70 na 70, yote hii Allah tabaraka wa taala amekupa wewe na mimi, umeitumia vipi? Imeishaga vipi? Iliendana vipi mpaka umri ukaisha wewe? Wa an shababihi fima abla, kisha aulizwe lingine la pili, ndani ya umri huo juu ya ujana wake na barabara wake, aliuwezesha wapi? Aliutumia wapi? Je, aliutumia kuimarisha majengo ya Allah tabaraka wa taala? Je, aliutumia ujana wake katika ibada ya Allah tabaraka wa taala? Ama alisema ngoja tuvunje mifupa ikiwa bado miaka ipo, bado sisi ni vijana bwana, usijifungefunge ndugu yangu bwana. Alitumia hivyo ujana wake? Yusal inda Allah, ataulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala umri wote kwa ujumla, kuanzia mwaka wako wa kwanza mpaka mwaka wa 40 na 50 na 60 uliopia. Ukishamaliza maswali hayo, utaulizwa katika ujana wako, ulirukaruka vipi hapa kwenye ujana? Leo vijana wanavuta bangi ni wazimu, ukiwaona wanasinzia, wanaona wakati wao wako sawa, lakini sio hivyo. Allah tabaraka wa taala atakuuliza juu ya ujana huo. Allah tabaraka wa taala atakuuliza juu ya umri huo ambao leo unauharibu bure. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, kisha ataulizwa mtu swali lingine juu ya chumo lake na mali yake, aliichuma wapi na aliitumia wapi? Senti ambazo wewe kila leo unazipata, ema ni kwa ajili ya bodaboda unafanya, ama ni kwenye mjengo unaojenga, ama umeajiriwa. Utatazama mjengo huo unaojenga ni halali, unapata senti hizo kisawasawa? Na baada ya kuzipata ulizitumia wapi? Ulizitumia kwa majambo gani? Hadhi asila yahtaju muhasaba, maswali haya yanahitajia kujihesabu mwenyewe kabla ifike siku ya kuhesabiwa, kabla ifike siku mbele ya Allah tabaraka wa taala ukaanza kukaguliwa. Alyawm, leo hivi, ihsabu nafsak, ihesabu nafsi yako na uitazame imetanguliza nini mbele ya Allah tabaraka wa taala. Amara Allahu taala bitaqwa, Mwenyezi Mungu kwanza ametuamrisha tumche Na kila mmoja atazame, madha iddakhartum li anfusikum min a'mali saliha, tumedakiri kitu gani, tumewekeza kitu gani katika matendo mema. Muislamu atazame kuna jambo gani jema ambalo kwamba ametanguliza kwa Allah tabaraka wa taala, ambalo labda anaweza kumwambia Allah, mimi kweli kote kuliharibu, lakini kuna uwema wa Allah atazama, kama vile ashabu, kama vile Banu Israili, wale watu watatu wa Banu Israili ambao walikwenda kufunikwa na jabali katika safari yao. Wamesafiri, ikafika wakati wa usiku, wakaonelewa tuingia hapa tupumzike, kisha kesho kisha safari yetu twende zetu. Mwenyezi Mungu akampa mtihani, ikafunika mlango wa jabali ule kwenye jiwe, mlango ule wa pango kwenye jiwe. Kila mmoja akatawasali kwa Allah tabaraka wa taala kwa matendo mema aliyoyafanya na kwa uovu alioacha kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wa kana sababa dhalika alfaraj, na ikawa ni sababu ya wao kuokoka kwenye pango lile. Kwa hiyo mimi na wewe tuna wema upi ambao tumeutanguliza kwa Allah tabaraka wa taala, ambao naweza kumwambia Allah, mimi kweli nimekosea kosea, lakini na hili Allah nalifanya. Ama tuna uovu gani sisi tuliuacha uovu huo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ya kwamba ni kweli huu ni uovu uliofanya, lakini sitoacha kwa sababu ya watu wanapita hapa au kuna mtu ameniona, bali naliacha hili kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wadhalika min muhasabati nafsi, na hilo nalo ni moja kati ya yale ya kuhesabu kila mmoja nafsi yake. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, ay i'lamu annahu alimun bijamii a'malikum, jueni enyi Waislamu ya kwamba Allah tabaraka wa taala ni mjuzi wa mambo yenu yote, anafahamu kila jambo ambalo Muislamu au mwanadamu anatekeleza, ima fi dhulumati layl, ima anafanya jambo hilo kwenye usiku wa giza, au fi sakhrati, ama amelifanya jambo hilo chini ya mnyama na jabali. Walakin ya'lamu anna Allaha muttali'un alayhi, afahamu mtu ya kwamba Allah anamuona na Allah anamshuhudia. Wa ahwalakum, na majambo yote ambayo sisi tunayafanya, la tukhfa alayhi, kwa Mwenyezi Mungu hayafichiki. Wala yaghibu min umurikum jalilun wala haqir, wala hakuna jambo linalopotea kwa Allah tabaraka wa taala, liwe ni kubwa ama ni dogo, hakuna linalopotea. Kwamba jamani, hili nalifanya zamani, muda mrefu umepita, huenda Allah amefinika kanisahau. Wama tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar, wala msidhanie wala msihesabu ya kwamba Allah eti anaghafilika na yale matendo ya madhalim, kwamba eti wamemwasi Allah kisha Allah ameghafilika na wao. Innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar, Mwenyezi Mungu anasema hakika Allah anawachelewesha tu, anawapa muda tu kidogo mpaka ifike siku ambayo macho yatakodoka, siku ambayo kwamba hofu itajaa kwenye nyoyo. Hii siku ikifika, matendo yote yataletwa, jaliluhu wa haqiruhu, makubwa katika matendo na madogo katika matendo. Kwa hiyo asidhanie yoyote ya kwamba alichokifanya ni kidogo, ya kwamba hili pia Allah atatazama. Naam, istaghfir ya Abdullah, taka msamaha kwa Mwenyezi Mungu ewe Allah kwa yote ambayo kwamba yatanguliza kwa Allah tabaraka wa taala. Wahasib nafsak, kisha uihesabu nafsi yako imefanya nini katika mema na imefanya nini katika maovu. Ikiwa ni mema yako, basi upate kuzidisha mema, na ikiwa ni maovu yako upate kutaka msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Hadithi ya Abi Musa anasema Mtume sallam, yuradu nnasu yawma alqiyama thalatha urudat, wataletwa watu siku ya Kiyama makundi matatu. Yuradu nnas yawma alqiyama thalatha urudat, wataletwa watu siku ya Kiyama wakiwa ni makundi matatu. Fa amma Kuepushie nakama ya kupokea zako kwa mikono ya kushoto. Hadithi hii imepokea al-Imam Ibn Majah. Kwa hiyo siku ya Kiyama kutakuwa na vikao vitatu au makundi matatu. Jambo la kwanza itakuja mujadala na udhuru mbalimbali, kisha baada yake Allah tabaraka wa taala atoe vitabu na kila mmoja apatiwe chake. Ema mtu apokee kwa mkono wake wa kulia, wadhaka alhamdulillah, na ema mtu apokee kwa mkono wa kushoto, wadhaka naudhu billah. Kwa hiyo atakayepokea kwa mkono wa kulia atamuhimidi Allah tabaraka wa taala, na atakayepokea kwa mkono wa kushoto, wallahi lisitokee hilo kwetu. Anasema Allah katika hadithi al-Qudsi, innama hiya a'malukum uhsiha lakum, hakika hizi ibadat na mema yote haya ni matendo ambayo tunakuhusieni nyinyi wenyewe. Faman wajada khairan falyahmadillah, atakayepata kheri mbele ya Allah tabaraka wa taala, basi namshukuru Allah tabaraka wa taala. Atakayepokea kitabu chake kwa mkono wa kulia, namshukuru Allah tabaraka wa taala. Waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsa, na atakayepata kinyume cha wema na kupokea kitabu chake na mkono wa kulia akapokezwa kwa mkono wa kushoto, asilaumu mwinginewe ila nafsi yake mwenyewe. Ibadullahi almu'minun, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala waumini, al-amru mas'ulun, al-amru mas'ulun an amalihi, kila mmoja ataulizwa, kila mmoja ataulizwa juu ya matendo yake. Mujaziyan bihi wahda, kisha kila mmoja atalipwa peke yake. Ukisali wallahi utalipwa sala zako peke yako. Ukitoa sadaka utalipwa ajili ya sadaka peke yako. Ukifunga saumu utalipwa malipo ya saumu peke yako. Kila mmoja ataulizwa juu ya amali yake. Wa'lamu anna dawama almuhasaba asasu linnajat, na tufahamu sote na kila mmoja ajue ya kwamba kudumu kujihesabu na kujichunguza na kujifanyia tashihi ya makosa ni mafanikio yaliyokuwa wazi. Ukikaa unajitazama, umefanya nini leo? Nimefanya yapi katika mema? Nimefanya yapi katika maovu? Ukataka msamaha na ukamwambia Allah, nipe nguvu ya kukuabudu kila siku. Hii ni moja sababu ya kuokoka na moto wa Allah tabaraka wa taala. Waalamu anna dawama almuhasaba, na jueni ya kwamba kudumu kujihesabu, kila mmoja kuhesabu nafsi yake, asasan linnajat, huo ni msingi wa mafanikio, huo ni msingi wa mafanikio. Limadha nahtaju lmuhasaba, kwa nini tunahitajika kujihesabu sote? Kwa nini tunahitajika kila mmoja kujifanyia mahesabu kabla aondoke duniani? Sababu ya kwanza, qasru al-umr, ni kwa sababu ya uchache wa umri aliotupa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ya umri unapokatika. Kwa hiyo kwa sababu hii inahitajika kila mmoja ajihesabu. Wallah, haijulikani Ramadhani kwetu itaisha ama sio itaisha, wala haifahamiki kwamba sio tutamaliza mwaka huu wala hatutamaliza. Wadhalika bitaqdiri llahi alazizi alhamid, na hilo ni kwa mpango wa Allah tabaraka wa taala. Lidhalika yajibu ala kulli ahad, kwa hiyo inapaswa kwa kila mmoja an yuhasiba nafsa, lianna umrahu qasir, kila mmoja ahesabu nafsi yake kwa sababu umri wake ni mfupi mno. Na jambo la pili, baghtatul maut. Kwa nini tunajihesabu na kila mmoja kutazama matendo yake afahamu ya kwamba kifo ni cha ghafla, kifo kinakuja ghafla. Ima uugue kitandani mwezi mmoja miwili ama wiki uondoke duniani, na ima ulale na uamkie kaburini, na ima usimame na uanguke na habari yako ikushike mahali. Baghtatul maut. Afahamu ya kwamba mwanadamu wakati wowote anaondoka duniani. Kwa hiyo anapaswa kujitazama wakati wote, wala sione kwamba mimi madamu siumwi, mimi si mgonjwa, najihisi niko vizuri, hii tosha. La, kama min sahihi mata bighairi illa, ni wazima wangapi walikufa kabla ya tatizo la ugonjwa? Wa kam min saqimin asha ila dar, na ni wagonjwa wangapi waliishi miaka na masiku. Yule anayeuguza akaaga dunia na yule anayeuguzwa akabakia duniani. Wa hadha wadih, na jambo hili lipo wazi.
Tunauguza mgonjwa, wale wanaouguza mmoja wao anaondoka duniani, na yule anayeuguza akaendelea kubakia akilalamika kwa maumivu ya ugonjwa. Jambo la tatu, sar'atul ghafla, ambayo tunapaswa kulizingatia ili tujihesabu, tufahamu ya kwamba sisi tuna wepesi haraka ya kusahau na kufika. Kwa hiyo ikiwa sisi ni wepesi wa mughafala, inahitajika kujihesabu kila wakati. Jambo la nne ni siyanu dhunub, kuyasahau madhambi. Anayatenda mtu madhambi kisha anasahau, anasahau kwamba alimwasi Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ikiwa hali kama hiyo, anahitajia Muislamu ajihesabu kila wakati na kila muda. Nikimalizia hotuba yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema na Qur'an, innal ladhina ittaqaw idha massahum ta'ifun min ash-shaytan tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Innal ladhina ittaqaw, hakika ya wale ambao kwamba wamemcha Allah tabaraka wa taala, idha massahum ta'ifun min ash-shaytan, pindi wanapoguswa na mepesi za shetani wakamwasi Allah tabaraka wa taala, wakateleza kwenye kumwasi Allah jalla jalaluhu kwa nau min sayiati wa dhunub, kwa sampuli yoyote ya madhambi na makosa. Wale wanaomcha Allah tabia yao wakishamwasi Allah tabaraka wa taala, fa idha hum mubsirun, ghafla wanarudi nyuma, wanajihesabu na wanaanza kushika barabara sawa. Hao ni wale wanaomcha Allah tabaraka wa taala. Sio kwamba hawamwasi Mola, sio kwamba hawakosei, sio kwamba hawatelezi, lakini wakimwasi Allah ghafla wanakumbuka na kurudi nyuma na kutaka msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa ndugu zangu Waislamu, kila mmoja ahesabu nafsi yake, amefanya nini kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ametanguliza matendo gani ya kumridhisha Allah tabaraka wa taala na yapi ya kumchukiza Mola aliyoyatekeleza, liyatuba ila Allah tabaraka wa taala, ili apate kutubia kwa Allah jalla jalaluhu, na hiyo itakuwa ni miongoni mwa sababu za yeye kufaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ataibu min dhanb kama la dhanba lahu. Watukufu Waislamu, naihusia nafsi yangu mara nyingine na kuhusia nafsi zenu jambo zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, na tufahamu enyi ndugu zangu Waislamu ya kwamba sisi sote umri wetu baina 70 wa 70, umri wetu ni baina 60 na 70. Lidhalika, kwa sababu hiyo, la yatma ahaduna, asikae akatamani hata mmoja wetu ya kwamba bado yupo, bali kila mmoja ahesabu nafsi yake na atazame ukurasa wake wa matendo, lianna dhalika ahwanu inda Allah, kwa sababu jambo hili la kujitazama kuhesabu litakuletea wepesi mwenyewe mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kama qala Umar ibn Khattab, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzanu, zihesabuni nafsi zenu enyi waja kabla zije kuhesabiwa, na yapimeni wenyewe matendo yenu kwa durusu kabla yaje kupimwa na kutazama matendo yenu. Kwa hiyo ukiyatazama matendo yako nami nikitazama yangu, bila shaka tutakutana na Allah tabaraka wa taala. Ikiwa Allah jalla jalaluhu anatuambia ya ayyatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi uliyetulizana, ewe nafsi uliyetegemea, ewe nafsi uliyejihesabu, irjii ila rabbika radiyatan mardiya, rudi kwa Allah tabaraka wa taala mola wako hali ya kuwa wewe radiyatan mardiya, umeridhiwa nawe uko radhi kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, kisha uingie kwa waja wangu wema, ukae pamoja na manabii na mashuhada wasiddiqin, na uingie katika pepo yangu. Allah atujalie sisi tuwe miongoni mwa hizi aya, na hatuwezi kuwafikia haya bila ya kutazama matendo yetu vizuri, na kila mmoja akachukua maamuzi ya kubadilika, kwa sababu daima anatakiwa mwanadamu achukue maamuzi ya mabadiliko.
Sasa mimi bana nikae pale bana. Shona, lakini ikiwa tutaepuka ushirikina, Mwenyezi Mungu atupatie msimamo tusishirikishe, li'annahu dhulmun adhim, kwa sababu ushirikina ndio dhulma kubwa mno. Lakini sisi hatutaki kuoa, kila siku bado, yaani kila siku yana anasema bado, na bedsheet zinaharibika, yeye anasema bado, anasubiri nini? Ikiwa bado ndio usifunge pete vizuri, wazini yule unayezini naye ndio usimuoe, na yule anayeziniwa bwana asiolewe. Na mbona asiolewe na akaoa? Kwa ndugu zangu Waislamu, kila mmoja ahesabu nafsi yake na kila mmoja jitazame mwenyewe. Usioteshe vidole kwa watu wengine, jioteshe vidole wewe mwenyewe na ujitazame vyema na usahihishe ukurasa wako, ukutane na Allah tabaraka wa taala kwa hali iliyokuwa nzuri, kwa hali yenye kuridhisha, kwa sababu sote miaka 50 ijayo hakuna hata mmoja hapa, na atakayekuwepo hata akili hakuna kichwani. Hiyo tulifahamu. Kama uko miaka 20 usiweke garantia 20 na kuja. Kama uko miaka 30 usiweke garantia miaka 30 na kuja. Lianna bani adama lahu thalathata ayyam, kwa sababu kila mwanadamu ana masiku matatu peke yake. Siku ya jana, wakad dhahaba bima fihi, imeshaenda na yaliyoko ndani yake. Walghad, na siku ya pili ni kesho. Walaallahu la tudrikuhu, na inawezekana wewe na mimi tusikute hiyo kesho. Walyawm, na siku ya faida ni siku hii ya leo ambayo tuko nayo. Inatakiwa ndani ya siku hii kila mmoja atende matendo na kila mmoja arekebishe ukurasa wake wa maisha ili azikute radhi za Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabahu. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimina fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimina fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana al-mujahidina fi Gaza. Allahumma ayyidhum bi'ayyidik. Allahumma ayyidhum bi'ayyidik. Allahumma ayyidhum